Ninavyoitafsiri mechi ya kwanza, ninadhani kwa mechi ya pili kidogo itakuwa ngumu kwa upande wa Simba Sports Club, hasa ukizingatia mbinu za Waarabu, hasa mataifa mengi ya kaskazini, timu zao katika kuzicheza hizi mechi za knockout, wanajua kuzicheza sana mechi zao. Kwa hiyo Simba wataingia wakiwa na pressure ya kupata matokeo, lakini pia Waarabu watakuwa wamejiandaa kwa ajili ya nao wakiwa wamejiandaa kwa ajili ya kwenda hatua inayofuata. Hivyo navyoona Simba wataingia na pressure kubwa, hasa kipindi cha kwanza watashambulia sana, lakini Al Masry nao watajitahidi kadri wanavyoweza kipindi cha kwanza kulinda wasiconcede goli lolote, ili walau kipindi cha pili waweze kufanya chochote kitachowapeleka hatua ya robo finali, ya nusu finali. Hivyo naona kama itakuwa ni mechi ngumu sana hasa kwa upande wa Simba. Kwa mtazamo wangu ni huo.